Kama sitampongeza na kumshukuru Rais wa nchi hii Mama Samia Hassan Suluhu. Tuseme ukweli, mama wa watu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, anajitahidi. Ombi langu tu kwa wale ambao amewaamini wasiendelee kumwangusha, wamsaidie ili aweze kutimiza kusudi lake la kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nitachangia mambo mawili tu kwa sababu muda hautakuwa rafiki. Jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, nataka kuwaongelea wananchi wa nchi hii, wale ambao ni wa kawaida, wanyonge, masikini, wakulima na wote ambao wanafanya shughuli zao ndogo ndogo ambazo wanazalisha mambo ambayo yako ndani ya nchi yetu, ni pamoja pia na wafugaji. Mheshimiwa Spika, wakulima wa nchi hii wanajitahidi sana na wanajituma sana katika kuzalisha mazao yao ambayo Mwenyezi Mungu amewasaidia wazalishe, na wengine wanatumia mpaka jembe la mkono katika kuzalisha. Lakini ambacho nakiona, Mheshimiwa Spika, tunapaswa tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye masoko. Kwenye uchumi wanasema demand inapokuwa high, supply ikawa ndogo, ikawa low au ikawa constant, inapelekea price kuwa high. Tafsiri yake ni nini? Kama supply itakuwa constant au itakuwa low, demand ikawa high, maana yake wananchi hao chochote watakachokuwa wanakizalisha, kwa sababu wanazalisha katika supply hiyo hiyo, lakini demand inapokuwa kubwa uko namaanisha kwenye masoko, itawasaidia waendelee kupata na itakuwa inaleta motisha ya wao kuendelea kuzalisha sana. Kwenye mapendekezo ya mpango nimesoma ukurasa wa 125 ambao unasema huduma za biashara na masoko. Waziri wa Fedha anasema kuimarisha miundombinu ya masoko, lakini kipengele cha pili anasema kuimarisha mfumo wa kilimo cha mkataba na upatikanaji wa mikopo ya kilimo yenye riba nafuu. Mheshimiwa Spika, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kipo kipengele ambacho kinazisisitiza balozi zetu kuhakikisha kututafutia masoko huko nje. Je, balozi zetu zimesimamaje kuhakikisha zinawatafutia wakulima wa nchi hii masoko ya kutosha ili hata kama basi supply yetu itakuwa limited, demand iwe high ili wananchi hawa waendelee kupata kwa kiwango kikubwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ziko baadhi ya balozi ukiwasiliana nazo wanasema changamoto kubwa ambayo wanaipata ni wakulima wetu kushindwa kusupply kuanzia mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, yani continuously wanashindwa. Wanashindwa kwa sababu gani? Wanazalisha kwa kiwango cha chini. Kama wanazalisha kwa kiwango cha chini, tafsiri yake ni nini? Hawajawezeshwa. Hapa tunaposema kwenye mikopo ya riba nafuu, ndipo pale tunaposema Benki ya Kilimo ihusike, lakini pia na wizara ambazo zimepewa dhamana kwa ajili ya kuziomba benki ambazo zinaweza zikatoa mikopo ya bei nafuu iweze kuwasaidia wakulima wa nchi pamoja na wafugaji ambao pia watataka kuwezeshwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana, nataka kusoma kidogo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye ukurasa wa 15 kipengele cha 15 kinachoongelea miradi ya maji. Pale kwenye miradi ya maji, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri anasema hivi: hadi kufikia Juni mwaka 2022 miradi ya maji kwa vijijini ilifikia asilimia 74.5 ukilinganisha na asilimia ya mwaka wa nyuma Juni 21 ilikuwa ni asilimia 72.3 na mijini asilimia 86.5 mwaka wa nyuma asilimia 86. Mheshimiwa Spika, mimi nilivyosoma hapa kwa kweli asilimia 74 ya miradi ya maji ambayo anasema hivi kwenye miradi ya maji kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji ambapo hadi Juni 22 hadi kufikia Juni 22 imefikia wastani wa asilimia 74 kutoka mwaka wa nyuma asilimia 72.3. Tafsiri yake nini, Mheshimiwa Spika? Yaani maana yake katika vijiji 100, ukitembea katika vijiji 100 maana yake vijiji 70 vina huduma ya maji. Mimi nilivyoona hii ripoti nikajiuliza, kwa ni sisi Momba tu ndo tumesahaulika ama? Nikabidi nianze kuuliza baadhi ya wabunge wenzangu ambao na wenyewe wanatoka kwenye majimbo ya vijijini kama jimbo langu. Mheshimiwa Spika, nimeuliza wabunge zaidi ya 20 hapa. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye ameniambia yeye kwenye jimbo lake amefikisha hata asilimia 50 ya upatikanaji wa maji. Swali langu, sisi tunajenga nyumba moja, sisi tuko hapa kuwatumikia Watanzania. Hata Mama Samia sera yake ya kusema anataka kumtoa mwanamke ndoo kichwani, nia yake ni ya dhati na nzuri zaidi kwa ajili ya kutaka kuwasaidia wakina mama wa nchi pamoja na watu wote. Mheshimiwa Spika, uhalisia usio wa kweli, nitolee tu mfano wa jimbo langu. Mimi na vijiji 72. Katika vijiji 72, yani leo niliona niwasiliane na madiwani wote waseme Katika vijiji 72 ziko baadhi ya kata hazina mradi wa maji kabisa. Sasa nikajiuliza hii asilimia 74 inatoka wapi? Na wako pia wabunge wengine pia hizo asilimia hazijafika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ukurasa wa 7, muda mdogo jamani.
Taarifa. Taarifa.
Na kengele
Kwenye ukurasa wa 7
Taarifa.
imeshagonga.
miongoni mwa vitu ambavyo ni vipaumbele ambavyo okay, sawa.
Kengele ya muda imeshaisha, lakini Mheshimiwa mbunge wa Kibamba.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ni mchango mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge. Nitaka kumpa tu taarifa, hayo unayoyasema ni ya kweli kabisa kwamba takwimu hizo zinashangaza, na mimi kama mbunge nayetokea Dar es Salaam upande wa jimbo la Kibamba maji ni changamoto, kata nyingi hakuna. Kwa hiyo ni mchango mzuri na ni ukweli kabisa unachokisema.
Nyie wa Dar es Salaam huwa mkisimama mkaungana na wa vijijini, kuna muda hatuwaelewi sana. Hivi na nyie wa Dar es Salaam mna changamoto kweli kama za Momba?
Hapana.
Haya, Mheshimiwa malizia sekunde 30.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika. Kwa katika vijiji 72 ni vijiji 16 tu ambavyo vina maji. Vijiji 56 havina maji Mheshimiwa Spika. Sasa najiuliza hii takwimu inatoka wapi? Sisi tunajenga nyumba moja tuwatendee Watanzania haki. Tulienda kuomba kura kwa kutumia ilani hii, na kwenye ilani hii ukurasa wa 7 Mheshimiwa Spika, samahani kidogo tu nisome mamangu, kidogo tu. Katika miongoni mwa vitu ambavyo ni vipaumbele ambavyo sisi tulipewa ilani tukanadi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, inasema hivi: kuongeza kasi ya usambazaji wa maji safi na salama ili kutosheleza mahitaji kwa zaidi ya asilimia 85 vijijini na zaidi ya asilimia 95 kwa mijini. Sasa mimi naamini kwa sababu wanaona tumeshafika mwaka wa pili, kwa sababu ilani inasema 85, wameamua waseme 74 hii ili uonekane tumetekeleza. Hapana, sio kweli. Na mimi namuomba kupitia bunge hili Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Aweso, mimi nataka nikafanya naye ziara kwenye jimbo langu vijiji 10 ili kweli na vyombo vya habari vimchukue, nione kama kweli atakuja na hiyo takwimu ya asilimia 76 kwamba kweli kuna maji.
Haya, asante sana.
Hapana, sio kweli. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, ulikuwa umesimama.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kwanza kuweka sawa jambo hili. Kwanza, miradi ya maji ni tofauti na shule ambayo unaenda unaweka shule ni specific kwamba unapoweka shule ukisema iko kwenye kijiji inakuwa kwenye kijiji. Miradi ya maji ni mitandao. Kwa hiyo tunapotaja kwa asilimia na wala hatutaji kwamba tunapotaja kwa asilimia na wala hatutaji kwamba tumemaliza vijiji vingapi. Tunataja access ambacho tumefanya. Mheshimiwa Spika, kwenye wilaya moja ukiwa na vijiji 10 tu kati ya 70, wananchi hao wataishije kama hawana maji hata kidogo? Kwa hiyo
Sasa Mheshimiwa Waziri, umezungumzia mwenyewe hapo mtandao.
Mheshimiwa Spika,
Ulikuwa unamaanisha nini mtandao? Kwa sababu haimaanishi hawana maji kwa sababu wasingeweza kuishi, lakini sio maji ya mtandao. Yaani ni kwamba wanafata mtoni, wanafata pahala. Ndio hoja. Kwa sababu wewe unasema unamaanisha mtandao kwamba yeye vijiji anavyovitaja mtandao utakuwa kwake sasa asilimia zaidi ya 70. Ndio hoja yake.
Ndio ninachokisema na mimi hapa kwamba ukifungua Pandora ya takwimu itadailuti hoja ya msingi ya kibunge ambayo anatakiwa ataje vijiji vyake ambavyo havina maji. Lakini ukisema takwimu ambazo serikali inatoa kwamba zina mashaka, yani takwimu hizi kubwa za aina hii za vijijini na mijini kwamba zisiwe sawa, ni kitu kingine ambacho nilitaka tusiende kwenye takwimu hiyo.
Mheshimiwa Waziri, wewe ambacho ungemsaidia mbunge na wabunge wengine waliokuwa wanashangilia hapa ni namna ambavyo hizo takwimu zinazalishwa. Ingewasaidia wabunge lakini pia na mbunge, kwa maana ya kwamba unaposema zile asilimia 74 yako maeneo ambayo umefikia hiyo asilimia 74, lakini pengine yeye na jimbo lake ndo wako kwenye ile asilimia 26 ambayo hawamo kabisa. Kwa hiyo ungetueleza namna takwimu unavyozipata zile, ingemsaidia mbunge kuelewa kwamba hata yeye ule mpango ule wa kufika asilimia 85 kwa spidi anayoenda nayo Mheshimiwa Rais, hata yeye atafikiwa. Lakini kwa takwimu ziko sahihi, ila yeye kwake hajafikiwa kwa sababu hatujasema asilimia 100, tumesema 74.
Hapo ungekuwa umemaliza mzizi wa fitina kwamba mheshimiwa kwako hatujafika, lakini sasa namna takwimu zilivyokaa na anavyoeleza, hata yeye kwa mrengo wake yuko sahihi, kwa maana kwamba ukisema 30% unamaanisha katika watu 10 watatu, si ndio? Ukisema 70 maana yake kati ya watu ngapi? Ndio na yeye anachoeleza, yeye kaamua kwenda huko, wewe ungempeleka kwenye takwimu zako. Hizo hizo za jumla wewe ungeeleza sasa upande wako umezipataje? Kwa sababu ndio swali lake. Umeelewa sijui swali lake Mheshimiwa Waziri au nirudie? Ni hivi, yeye ungemueleza takwimu hizi Mheshimiwa mbunge huwa tunazitengeneza hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ziko sahihi. Hata kama kwako hatujafikia 74%, tumefika 74% kama taifa.
Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa kwa sababu ndo nahusika na utoaji wa fedha. Ukipotosha taifa kuhusu takwimu na mafanikio makubwa kwenye sekta ya maji kwa sababu unaongelea jimbo moja ni makosa. Ukisemea takwimu za jimbo lako kama umetajiwa takwimu za Mbeya mjini, unaruhusiwa kuzipinga kwa kutumia jimbo la Mbeya mjini. Ndio utaratibu wa kiuchumi. Huwezi ukatumia takwimu za wilaya moja kuchallenge takwimu za nchi nzima, hujafika eneo lingine.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Na namna tunavyozipata, tunazipata kwa kuangalia miradi, kila miradi inayotekelezwa na targeted population, ndipo tunapopata asilimia.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo hizo ndivyo zinapopatikana.
Mheshimiwa Waziri, hoja iko pale pale. Nadhani hatujaelewana. Yaani ni hivi, kwa mfano, waheshimiwa wabunge, ngoja tusikilizane kidogo. Ukisema hivi, takwimu za mkoa wa Mbeya, watu wenye HIV, sawa, si huwa kuna zile takwimu asilimia sijui 9 ya wale watu walioko wapi? Na taifa tunazo takwimu kwamba taifa letu asilimia ni ngapi. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge kwa mchango wake, kwa sababu alikuwa anazungumzia nini? Momba kwake, na akataja za kwake yeye, akizichukua hizi za taifa akazipeleka kwake, anasema si kweli, ambacho na wewe unasema yuko sahihi, isipokuwa ambacho wewe unakibisha, ambacho na wewe uko sahihi kwamba kitaifa tumeshafikia asilimia zaidi ya 74 kama taifa, lakini kwako Momba hatujafika kwa sababu uko kwenye zile asilimia 24 ambazo bado hatujafika. Maana jamani, mimi ni mwanasheria, mimi sio mwanahesabu. Kwa hiyo nawasikiliza wote na najaribu kuweka maelezo kwenye takwimu zao wote wawili. Kwa hiyo wote wawili wako sahihi. Jimbo la Momba maji hayajafika 74%, ndio hoja ya mbunge. Kitaifa tumefika 74%. Mheshimiwa Waziri, hiyo iko sawa, si ndio? Kitaifa tumefika 74, lakini Momba hatujafika 74, ndio hoja. Kwa hiyo yuko sahihi, si ndio? Aya, takwimu za Momba yuko sahihi au hayuko sahihi? Za Momba, washa kisemeo, za Momba yuko sahihi hayuko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya muda nadhani Mheshimiwa mbunge akae na Wizara ya Kisekta apate takwimu za jimbo lake, alafu a challenge za jimbo lake. Lakini mimi ninachopinga, huwezi ukachallenge takwimu za taifa zima. Hizo takwimu ziko sahihi. Hiyo ndio position ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, mimi mpaka hapa, mimi sio, wewe ni mchumi, mimi sio mchumi. Hebu nieleweshe mimi. Hebu nieleweshe mimi. Tukisema hivi, nchi hii watu wanaojua kusoma na kuandika ni 95%, tunamaanisha nini?
Mheshimiwa Spika, ukienda hivyo ndo utaelewa vizuri. Iko namna hii. Tukisema nchi hii ina watu wanaojua kusoma 95%, kama kuna kijiji hakina mtu kabisa anayejua kusoma na kuandika, hatuwezi kusema zile takwimu haziko sahihi.
Sasa wewe unachonibishia mimi maelezo kuhusu Momba ni kipi? Kwa sababu kijiji hicho ngoja.
Na mimi ninachobishia ni ile kusema takwimu hizi haziko sahihi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Maana yake ni kwamba hata ukisema 95%, maana yake upo uwezekano wa kijiji kizima kikawa kina watu ambao hawajui kusoma.
Kwa hivyo hata wewe ukisema takwimu za maji ni 74% vijijini, maana yake liko jimbo nchi hii linaweza kuwa halina maji. Sasa mbunge amekosea nini kwenye hoja hiyo?
Mheshimiwa Spika, unachoongea na ninachoongea ni sawa sawa,
Sasa unanishangaza unapoendelea kubisha. Kama tunachoongea ni kimoja, basi umenielewa.
ni kimoja, tunatofautiana tu kuhusu takwimu za kitaifa.
Tuendelee basi. Hata takwimu za kitaifa hazijatofautiana kwa sababu ndio uhalisia. Yeye anatoka Momba, ameeleza za Momba, wewe umeeleza za taifa, na yeye anasema hizo ulizoeleza za taifa kwake hazijafika, si ndio uhalisia? Hebu wataalamu wa hesabu, mimi ni mwanasheria jamani.
Mwenyekiti, tuwasaidie mheshimiwa.
Wataalamu wa hesabu, niko vizuri.
Mheshimiwa, tuko hapa. Taarifa mwenyekiti.
Aya, naona wataalamu wa hesabu wanataka kunisaidia na wako wengi hapa. Nitawapa nafasi wawili. Mheshimiwa Kasheku Msukuma.
Nakushukuru sana mheshimiwa, naona taaluma kidogo zimegongana, inabidi daktari nisaidie kuokoa jahazi. Mheshimiwa Spika, jibu ni jepesi. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri asipaniki. Kwa mujibu wa maelezo ya mbunge wa Momba, yeye analalamikia jimbo lake. Na ulichouliza Mheshimiwa Spika kwamba katika 74 na 25 zilizobaki, 75 na 25 zilizobaki, jibu ni 26. Jibu ni jepesi tu kwamba ili afike kwenye 100 bado yuko kwenye 26, wala umizi akili. Lakini kupata takwimu za nchi nzima si kwamba wote tuko 74. Mimi kwa mfano jimbo langu liko 25%, ukijumlisha unapata zote. Sasa mnachogombana ni nakushukuru Mheshimiwa Spika, na hii ndio busara ya Dokta wa akili.
Mheshimiwa Oleshangai.
Mheshimiwa Spika, binafsi mlichokuwa mnazungumza ni kitu rahisi tu, kwamba Mheshimiwa wa Momba yeye anasema kwamba kuna vijiji vyake havina maji, na Mheshimiwa Waziri alitakiwa kutujibu rahisi tu kwamba Tanzania tuna vijiji 12,354. Percentage ya vijiji ambavyo vina maji labda ni 9,000 ambazo ni 74%, lakini vijiji ambavyo havina maji labda ni vijiji 4,000 au 5,000, na jimbo la Momba kuna vijiji 10 havina maji ambayo ipo kwenye hiyo asilimia.
Jamani, hata sisi wanasheria hesabu tuko vizuri kidogo. Tuko vizuri. Sawa, waheshimiwa wabunge wanaanza sasa kuchangia, waheshimiwa mawaziri, na niwakumbushe matakwa ya kanuni ya 113 ambayo yanazungumzia bunge kukaa kama kamati ya mpango na nini kinatarajiwa kutoka upande wa serikali. Fasili ya 5 che, hii inahusu serikali. Kanuni ya 113 fasili ya 5 che, mjadala kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa utahitimishwa na serikali kwa kutoa maelezo mafupi kwamba imepokea maoni na ushauri wa bunge. Narudia, utahitimishwa na serikali kwa kutoa maelezo mafupi kwamba imepokea maoni na ushauri wa bunge.